Tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya nne baada ya Pasaka. Tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini.
Tutasikia Zaburi yetu ya leo, Zaburi ya 147 mstari wa 7 hadi wa 13. Kwa msaada wa Bwana tunasoma. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Zisifuni mbingu kwa mawingu, huitengenezea mvua nchi mvua, na kuyameesha majani milimani. Humpa mnyama chakula chake, wana kunguru waliao. Hapendezwi na nguvu za farasi, wala haridhishwi na miguu ya mtu. Bwana huwaridhia wao wamchao, na kuzitarajia fadhili zake. Msifu Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni. Amini. Washarika tuketi.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike wa pili, sura ni ya pili, mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Naomba niwatangulie kusoma katika jina la Yesu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Na Bwana wetu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Amen.
Ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa tunaposikia neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, sifa, heshima na tukuzo vinakupasa wewe. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa kuwa na makusudi mema na sisi. Tunaomba Mungu, Roho wako Mtakatifu apate kusema nasi, na sisi tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe wasikiaji na watendaji pia. Amini. Neno la Mungu tunalopewa siku hii ya leo linapatikana katika Zaburi ya 104 mstari wa 33 hadi ule wa 35. Zaburi ya 104 mstari wa 33 hadi ule wa 35. Zaburi ya 104 mstari wa 33 hadi 35, ninasoma katika jina la Yesu. Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana. Amini. Washarika ketini. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Bwana ya nne baada ya Pasaka, siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, na tukihimizwa ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Tangu zamani za kale kabisa hadi siku hizi, kuimba ni namna ya maburudisho na tafrija, na hayo tunayoona katika Samueli wa pili sura ya 19 mstari ule wa 35, lakini pia katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Kuimba ni aina ya sherehe. Hiyo pia tunaiona katika Waamuzi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili, lakini pia katika Samueli wa kwanza sura ile 21 mstari wa 11. Kuimba ni kumsifu Mungu, Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza, Zaburi ya 34 mstari wa 4. Kuimba mara nyingi kumefuatana na muziki na kucheza, na haya pia tunayaona katika Kutoka ile ile 15 mstari wa 20 hadi 21. Katika ibada ya hekaluni iliyopangwa na Daudi, kulikuwa na makundi ya waimbaji walioimba chini ya kiongozi pamoja na mwimbaji wa muziki. Mambo ya Nyakati za Kwanza sura ya 15 mstari wa 16 hadi 22. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, kuimba ni sehemu maalum katika maisha ya kanisa, na haya tunayaona pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 na mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26.
Lakini pia ukisoma Marko 14 mstari wa 26 inaonyesha kwamba kuimba ni sehemu ya maisha ya kanisa. Kuimba ni kuhubiri. Kuimba ni kunatakiwa kuwe maonyesho ya sifa ya Mungu itokayo katika mioyo iliyojaa furaha na shukrani. Kwa hiyo sio kuimba tu. Kuimba ni lazima kuonekane kabisa ya kwamba inatoka katika mioyo iliyojaa furaha na shukrani. Tunapoimba na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, uwepo wa Mungu unakuwepo mahali hapo. Lakini nyimbo ni lazima ziwekwe katika msingi wa neno la Mungu, na watu wanapaswa kuziimba kwa ufahamu, wala si kwa namna ya kujifurahisha tu. Nyimbo ni lazima ziwekwe katika msingi wa neno la Mungu. Katika usharika mmoja, siku moja nikiwa kwenye ibada, waliimba wimbo ambao haukuwekwa katika msingi wa neno la Mungu. Na katika ibada ile niliwaambia huo wimbo msije mkauimba tena. Na ninamshukuru Mungu kwamba sijawahi kuusikia tena, kwa sababu haukuwekwa katika msingi wa neno la Mungu. Leo ni siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, kantate. Lakini leo pia ni siku yangu ya kukumbuka kuzaliwa. Na nilipokuwa nikikumbuka siku yangu hii ya kuzaliwa, nikaanza kukumbuka kidogo maisha yangu nilipokuwa mtoto mdogo. Nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa ninapenda sana sikukuu ya Christmas. Na kilichoacha niwe ninaipenda sana sikukuu ya Christmas, wakati ule nafikiri nilikuwa sijielewa sana. Walimu wangu wa shule ya Jumapili walikuwa wananifundisha, lakini nilikuwa sijielewa sana maana ya sikukuu ya Christmas. Lakini kilichoacha niwe ninaipenda sana ni kwamba sikukuu hiyo nitanunuliwa nguo mpya. Kwa hiyo furaha yangu ilikuwa ni kwamba nitapata nguo mpya. Lakini baadaye nikagundua ya kwamba kumbe sio mimi tu, hata na watoto wenzangu walikuwa wakiifurahia, maana watanunuliwa nguo mpya. Sasa hata zikinunuliwa humo katikati ya mwaka huko hazikuwa zinapendeza sana kama zile za Christmas. Lakini nilivyoendelea kukua ndipo nilipogundua ya kwamba kumbe si watoto tu wanaopenda nguo mpya, hata watu wazima wanapenda nguo mpya. Tena wakati mwingine watu wazima wametuzidi hata sisi watoto, maana wakiwa na nguo mpya wanabadilisha kidogo hata mwendo. Mwingine hata akivaa kiatu kipya ananyoosha kidogo mguu ili wenzake waone kwamba amevaa kiatu kipya. Na mwingine akiwa na nguo mpya anasikiliza sikiliza kama kuna mtu atakayemsifia kwamba mwenzetu umependeza, na akiambiwa hivyo moyo unatakata kabisa kabisa. Lakini nilipokuwa ninaandaa somo hili nikagundua ya kwamba kumbe hata Mungu anataka kuimbiwa wimbo mpya. Hata Mungu anataka watu wawe na mioyo mipya. Hata Mungu anataka watu waishi maisha mapya. Tena na Mungu mwenyewe anataka kusifiwa. Kwa hiyo wewe unataka kusifiwa ukivaa nguo mpya wala sio dhambi, ni sawa kabisa. Mungu mwenyewe anapenda kusifiwa, na Mungu anaonekana katika sifa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Jumapili iliyopita neno la Mungu limetutafakarisha juu ya upya wa maisha.
Ikisema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo hata somo la leo ni kama ni mwendelezo wa somo la Jumapili lililopita linalozungumzia juu ya upya wa maisha. Lakini sambamba na hilo, unajua kila siku Mungu anatupa siku mpya. Tulipoiona Jumamosi ya jana ilikuwa Jumamosi mpya. Siku hii ya Jumapili tuliyopewa leo ni Jumapili mpya. Tukijaliwa kuiona Jumatatu kesho ni siku mpya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuishi maisha ya upya kila iitwapo leo. Mungu anataka tumwimbie wimbo mpya. Na sisi tunaomwamini tuwe wapya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nikijiuliza, mbona Mungu hasemi mniimbie nyimbo mpya? Mbona anasema wimbo mpya? Kisoma Zaburi ya 90 mstari wa kwanza A anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kisoma Zaburi ya 96 mstari wa kwanza A anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mbona hasemi mwimbieni Bwana nyimbo mpya? Kwaya zimeimba hapa, najua kwaya zina nyimbo nyingi kweli kweli. Kwenye kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu ziko 440. Sasa kati ya hizo mpya ni upi ambao ndio Bwana anaotaka tumwimbie? Wimbo mpya ni ule unaotoka katika kiini cha mioyo yetu, ni utenzi wa rohoni tunaoweza kumwimbia Mungu. Huo ndio wimbo mpya. Kwa hiyo hata kama ziko 440, tunapoimba kutoka katika kiini cha mioyo yetu, tunapoimba katika roho na kweli, kwa Mungu huo wimbo ni wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni wimbo mpya tukiimba katika roho na kweli, na kupitia nyimbo zinapoimbwa katika roho na kweli, watu wengi wamepata kuokolewa na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nimesema kuimba ni kuhubiri. Kwa hiyo kwa njia ya mahubiri kupitia nyimbo, wako watu wengi waliokata shauri kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wako watu wengi waliomwamini Yesu Kristo kupitia nyimbo. Kinachohitajika, tuimbe kutoka katika kiini cha mioyo yetu, tuimbe utenzi wa rohoni, tuimbe katika roho na kweli. Tunapodumu katika neno la Mungu, tunapoomba, tunapoimba wimbo mpya, tunauitia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisafiri kwenye basi, lakini nilipoingia ndani ya basi lile nilihisi kutokuwepo kwa uwepo wa Mungu ndani ya basi lile. Kwa hiyo nilichokihitaji ni kuimba na kuomba, kuitia uwepo wa Mungu mahali pale. Hakikisha mtu wa Mungu, mahali popote unapokuwepo, wewe uliyekombolewa na Yesu Kristo, mahali popote unapokuwepo, hakikisha uwepo wa Mungu upo. Iwe ni kazini kwako, ukiingia ofisini kwako, ukiingia kwenye biashara yako, ni mwanafunzi ukiingia darasani, ukiwa bwenini, hakikisha uwepo wa Mungu upo. Na ukihisi mahali hapo hakuna uwepo wa Mungu, imba wimbo mpya, ingia katika maombi, soma neno la Mungu, na uwepo wa Mungu utakuwepo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, kuimba kwetu kumeelekezwa na Mungu pia. Si kwamba tuimbe tu, lakini Mungu anasema tuimbe katika roho na kweli, na mahali pengine anasema tuimbe kwa akili. Si kuimba tu, Mungu ametoa maelekezo tuimbe kwa kucheza, lakini hata kucheza huko tucheze kwa akili pia. Nilishiriki mkutano mmoja wa Injili mahali fulani. Walikuwepo waimbaji wengi ambao walikuwa wanapanda jukwaani na kuimba. Lakini walikuja waimbaji kutoka nchi moja jirani na nchi yetu. Waimbaji wale walipoanza kupanda tu jukwaani, watu wakaanza kuguna. Waimbaji wale waliimba vizuri sana na nyimbo zao zilikuwa na ujumbe mzuri sana, lakini mavazi yao hayakumpa Mungu utukufu. Na hiki ndicho kilichoacha watu wawe wanaguna. Kwa hiyo hata tunapoimba, kuonekana kwetu pia kumpe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kucheza kwetu pia tunapoimba kumpe Mungu utukufu. Wengine wanasema Daudi aliimba akacheza mpaka nguo zikadondoka. Sasa mkiimba mkacheza na nguo zikadondoka, hapa tutawaacha wenyewe. Na kama Daudi alikuwa anavaa Kimasai, Wamasai wanavaa nguo nyingi sana. Kwa hiyo nyingine zinaweza zikadondoka. Nilikuwa usharika wa Handeni kule, kwa nimefanya kazi muda mrefu Masaini. Kwa hiyo nyingine zinaweza zikadondoka, lakini nyingine zikabaki na yuko salama tu. Kwa hiyo inawezekana Daudi pia alikuwa anavaa mavazi ya jinsi hiyo. Kwa hiyo tusije tukashika tu kwamba Daudi aliimba mpaka nguo zikadondoka na sisi tuimbe mpaka nguo zidondoke. Hapana. Tumeambiwa pia tuimbe kwa hekima, tuimbe kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi waimbaji tunaoimba katika roho na kweli ni tofauti na waimbaji wengine kwa waimbaji. Lakini sisi Wakristo kuimba kwetu ni tofauti na waimbaji wengine. Sisi tunaimba katika roho na kweli. Sisi tunahubiri na sisi tunaimba kutoka katika viini vya mioyo yetu. Na ninapozungumza haya, siongei na vikundi vya kwaya, ninazungumza na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni waimbaji. Kwa hiyo Mungu atubariki mahali popote tunapoimba, sifa, heshima na tukuzo vimrudie Mungu wetu. Ukiimba, umtunzi wa kutunga nyimbo, tunga nyimbo zinazompa Mungu utukufu. Waimbaji tuimbe katika roho na kweli, na kupitia nyimbo zetu watu wapate kumwamini Yesu Kristo na kuokolewa. Mungu atubariki na alibariki na neno lake. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa mwema. Tunakushukuru kwa kuwa unatupenda. Tupe kukuimbia katika roho na kweli, tukitambua ya kwamba mwishoni mwa maisha haya mbinguni hatutakuwa na kazi nyingine ila kukusifu na kukuimbia daima. Yesu Kristo, sikia kuomba kwetu. Amina.